Afisa wa habari maelezo waliopo hapa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa, na pia nichukue fursa hii kuwashukuru wote ambao mmeweza kufika hapa, na lengo kuu la mkutano huu ni kuweza kuhabarisha umma kuhusu shughuli mbalimbali ambazo zinatekelezwa na Mamlaka ya Elimu Tanzania hasa kwa kipindi hiki cha miaka minne ya serikali ya awamu ya sita. Kwa kweli tunatambua na kuthamini kazi nzuri ambayo inafanywa na vyombo vya habari katika kutoa taarifa mbalimbali na za utendaji wa taasisi pamoja na TEA. Tunawapongeza sana kwa kazi nzuri tunayoifanya. Nikija kuhusu Mamlaka ya Elimu Tanzania, labda tu kuwakumbusha, tulishaongea huko nyuma kuhusu majukumu ya Mamlaka ya Elimu Tanzania. Mamlaka ya Elimu Tanzania ilianzishwa kwa sheria ya Bunge namba 8 ya mwaka 2001 kifungu cha 5, na kwa sasa mamlaka inasimamia mifuko miwili, ambao wa kwanza ni mfuko wa elimu wa taifa, lakini pia tunasimamia mfuko wa kuendeleza ujuzi SDF. Na kama ambavyo tunafahamu kwamba mfuko wa elimu wa taifa kazi yake kubwa ni kugharamia miradi ya elimu ili kuongeza ubora wa elimu na upatikanaji wake kwa usawa. Lakini kwenye mfuko wa kuendeleza ujuzi tunawawezesha Watanzania kuweza kupata stadi za ujuzi ili waweze kujiajiri au kuajiriwa kwenye soko la ajira. Lakini pia kwenye mfuko wa ujuzi pia tunatoa fedha kwa ajili ya taasisi mbalimbali ziweze kununua vifaa na kuweka miundombinu itakayowezesha wao kutoa stadi za ujuzi. Ukipitia kwenye sheria ya Mamlaka ya Elimu Tanzania utaona kwamba sheria imeainisha majukumu mbalimbali ya mamlaka, lakini yapo majukumu mawili ambayo ndiyo majukumu makuu. La kwanza ni kutafuta rasilimali kwa ajili ya mfuko wa elimu, lakini la pili ni kutekeleza miradi ya elimu. Sasa katika jukumu hili la kwanza la utafutaji wa rasilimali, mamlaka imekuwa ikitafuta rasilimali fedha na vifaa kutoka kwa wadau mbalimbali, lakini pia imekuwa ikipokea fedha kutoka serikali kuu. Kwa kipindi cha miaka minne ya serikali ya awamu ya sita, mamlaka imeweza kupokea fedha jumla ya shilingi bilioni 49.05 kutoka serikali kuu kwa ajili ya mfuko wa elimu. Lakini pia tumepokea fedha jumla ya shilingi bilioni 3.8 kwa ajili ya mfuko wa kuendeleza ujuzi kwenye kipindi hiki. Aidha, kwenye kipindi hiki cha miaka minne mamlaka pia imepokea fedha jumla ya shilingi bilioni 4.11 kutoka kwa wadau mbalimbali ambao wanafanya kazi pamoja na Mamlaka ya Elimu Tanzania. Na katika kipindi hiki pia, kama nilivyosema awali, tunapokea fedha lakini pia tunapokea vifaa. Mamlaka katika kipindi hiki cha miaka minne tumeweza kupokea vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 269.3 kutoka kwa wadau mbalimbali ambao huwa wanafanya kazi pamoja na Mamlaka ya Elimu Tanzania. Baada ya kusema haya machache kwenye swala la utafutaji rasilimali, niende sasa kwenye swala la utekelezaji wa miradi. Mamlaka inatekeleza miradi mbalimbali ya elimu. Miradi hii ni pamoja na ujenzi wa miundombinu mbalimbali kama vile mabweni, nyumba za walimu, mabwalo na kadhalika. Lakini pia tunatoa ufadhili kwenye ununuzi wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia kama vile vitabu, vifaa vya maabara na kadhalika. Pia tunatoa ufadhili kwenye vifaa vya TEHAMA ili kuwezesha shule zetu ziweze kuwa na mifumo bora ya TEHAMA. Lakini pia Kwa ajili ya kuleta usawa kwenye elimu, mamlaka imekuwa ikitoa vifaa kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum, walemavu na kadhalika. Kwa hiyo kwenye shule hizi mbalimbali ambazo zinapokea wanafunzi wa namna hiyo, mamlaka imekuwa ikitoa ufadhili kwenye ununuzi wa vifaa hivyo. Tukiangalia kwenye kipindi cha miaka mitatu minne hii ambayo tunaizungumzia, mathalan kwenye mwaka 2021/22 mamlaka imeweza kujenga madarasa 210, imeweza pia kujenga vyoo 1920, tumeweza kujenga miundombinu ya wanafunzi wenye ulemavu 9, tumeweza kujenga ofisi za walimu 2, ujenzi wa maabara 2, na tumeweza pia kuboresha miundombinu ya elimu kule Zanzibar kwenye shule moja, kwenye chuo kimoja. Lakini kwenye mwaka wa fedha 22/23 mamlaka imeweza kujenga madarasa 114, imeweza kujenga vyoo 888, tumeweza kujenga nyumba za walimu 52, tumeweza kujenga mabweni 12, tumeweza kujenga maabara 10, lakini miundombinu ya wanafunzi wenye mahitaji maalum kwenye shule 8, tumejenga majengo ya utawala 7, na pia tumejenga miundombinu mingine miwili kwenye mwaka huu wa fedha. Aidha, kwenye mwaka wa fedha 23/24 mamlaka imeendelea pia kujenga miundombinu mbalimbali, ambapo kwenye mwaka huu tumeweza kujenga madarasa 70, tumeweza kujenga matundu ya vyoo 312, tumejenga nyumba za walimu 28, tumejenga mabweni 10, tumejenga maabara 14 pamoja na miundombinu mingine ya elimu. Sasa hii ni miradi ambayo imekuwa ikifadhiliwa kutoka kwenye mfuko wa elimu moja kwa moja. Lakini pia tumeendelea kutekeleza miradi na wadau mbalimbali, ambapo kwenye mwaka wa fedha huu 23/24 tumekuwa na mradi wa pamoja pamoja na UNICEF, ambapo walitoa zaidi ya shilingi milioni 334 kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali. Na kwenye fedha hizi shule 13 zilinufaika, ambapo tulihusisha nyumba 16 na madarasa katika shule 4, matundu ya vyoo 57 katika shule 5, lakini maabara 9 katika shule 4. Kama nilivyosema kwamba mradi huu wa UNICEF umegharimu jumla ya shilingi milioni 834.3. Na pia UNICEF tunaendelea nao kwenye mwaka wa fedha huu wa sasa, ambapo wametoa zaidi ya milioni 2 kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya elimu. Pamoja na UNICEF katika kipindi hiki pia TEA imeendelea kufanya kazi na kampuni mbalimbali na wafadhili mbalimbali kwenye kutekeleza miradi ya elimu. Kwa mfano, kwenye kipindi hiki TEA imeshiriki kwenye ujenzi wa nyumba 6 za walimu yenye thamani ya milioni 150 pamoja na taasisi ya Flavian Matata Foundation. Lakini pia kushirikiana na Black Tanzania, Black Maendeleo, TEA imeweza kutoa kompyuta mpakato 60 pamoja na vishikwambi 60 vyenye thamani ya milioni 136.6 kwenye shule 3 za sekondari kwa pamoja. Lakini pia tumeendelea na miradi mingine ikiwa ni pamoja na ukarabati, lakini na ujenzi pamoja na utoaji wa vifaa. Kwenye kipindi hiki cha miaka 4, TEA kwa kushirikiana na Hifadhi ya Taifa ya Mikumi iliweza kujenga vyumba viwili vya madarasa vyenye thamani ya shilingi milioni 34.4, lakini pia ikatengeneza madawati 150 yenye thamani ya milioni 18. Lakini kwa kushirikiana na Hifadhi ya Taifa ya Serengeti, mamlaka pia iliweza kujenga nyumba 3 za walimu zenye thamani ya shilingi 103 milioni na madarasa pia matatu yenye thamani ya shilingi milioni 71.4. Miradi yote hii imetekelezwa na imekamilika.
Kwenye mwaka wa fedha 24/25, mwaka huu ambao tunao sasa, mamlaka pia imeendelea na shughuli mbalimbali za utekelezaji wa miradi, ambapo kwenye mwaka huu mamlaka imepanga kutekeleza miradi 113 yenye thamani ya shilingi bilioni 11.3, na miradi hii ikikamilika inategemea kuwanufaisha wanafunzi 29,482 na walimu 12 watanufaika pia. Miradi hii inahusisha ujenzi wa vyumba vya madarasa 45, ukarabati wa nyumba za walimu 11, matundu ya vyoo 336, nyumba za walimu 12, mabweni 8 na pia kwenye ununuzi wa vifaa vya TEHAMA katika shule 9. Lakini pia kwenye mwaka huu kama tunavyofahamu kwamba serikali imezindua sera mpya ya elimu. Tuliona juzi juzi hapa Mheshimiwa Rais ameizindua, na pia sera mpya ya elimu inaendana na mtaala mpya wa elimu. Kwa hiyo katika kuhakikisha kwamba mtaala mpya wa elimu unatekelezwa, mamlaka imetenga jumla ya shilingi bilioni 3 kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya utoaji wa mafunzo ya amali katika shule ambazo zimeteuliwa kuanza kufundisha amali. Na katika hizi bilioni 3 shule 20 zinakwenda kunufaika. Zitahusisha ujenzi wa miundombinu, lakini pia ununuzi wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia. Lakini pia kwenye mwaka huu wa fedha 24/25 mamlaka imetenga fedha jumla ya shilingi milioni 320 kwa ajili ya kukarabati maktaba kule Zanzibar, eneo la Pemba kule. Kuna maktaba kule ambayo itakwenda kukarabatiwa kwa fedha hizi. Sasa baada ya kueleza shughuli hizi kuu mbili ambazo zinafanywa na Mamlaka ya Elimu Tanzania, na kama ambavyo nimeanza kwamba shughuli ya kwanza ni utafutaji rasilimali, na rasilimali hizi tunazipata kutoka serikali kuu, lakini pia kutoka kwa wadau mbalimbali. Kwa hiyo Mamlaka ya Elimu Tanzania tunatoa wito sasa kwa taasisi, mashirika na wadau wote wa elimu kuendelea kuiunga mkono serikali kwa kuchangia fedha katika mfuko wa elimu wa taifa ili iweze kufanya shughuli nyingi zaidi za elimu. Katika huu mfuko wa elimu wa taifa huwa tunapokea fedha, lakini tunapokea vifaa mbalimbali. Kwa hiyo kama we ni mdau una fedha, tutapokea. Tunazo njia mbalimbali za kupokea fedha ambazo zitaweza kuendana na wewe, lakini pia kama una vifaa mbalimbali vya elimu pia tunapokea. Na kama ambavyo tumekuwa tukieleza kwamba unaweza ukachangia elimu kwa njia mbalimbali. Unaweza ukachangia elimu kwa kwenda moja kwa moja wewe mwenyewe kwenye shule ambayo ina uhitaji ukachangia. Lakini iwapo utaamua kuchangia elimu kupitia mfuko wa elimu wa taifa, basi sheria imetaja faida gani unapata kutokana na kufanya hivyo. Kwa hiyo tukienda kusoma kwenye sheria ya mfuko wa elimu inaeleza wazi kwamba ukichangia kupitia mfuko wa elimu wa taifa, cha kwanza utapata hati ya utambuzi. Hii tunaita Certificate of Education Appreciation. Na hii certificate huwa inatiwa saini na mkurugenzi wa TEA, lakini na kamishna wa mamlaka ya mapato. Na ukienda kwenye sheria ya mapato ile kifungu cha 16 kinaeleza wazi kwamba ukichangia elimu kupitia mfuko wa elimu wa taifa, basi utapata msamaha wa kodi kwenye ile amount ambayo utakwenda kuchangia. Kwa hiyo tunawahasa taasisi zote za umma, za binafsi na wadau wote wa elimu wachangie elimu kupitia mfuko wa elimu wa taifa ili waweze kunufaika na haya ambayo yameelezwa kwenye sheria. Lakini pia ukichangia kwenye mfuko wa elimu wa taifa, mamlaka inalo daftari la kudumu la kuorodhesha wachangiaji. Kwa hiyo ukichangia kupitia mfuko wa elimu, basi tutakuorodhesha pale na itakuwa ni kumbukumbu ya kudumu kwamba umechangia elimu kupitia mfuko wa elimu wa taifa. Mwisho kabisa, kwa niaba ya bodi ya Mamlaka ya Elimu Tanzania, management na watumishi wote, Napenda kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kutenga fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo chini ya mfuko wa elimu wa Taifa. Pia tunashukuru ushirikiano mkubwa tunaopata kutoka kwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na wadau mbalimbali wakiwemo waandishi wa habari ambao wamekuwa wamekitupa maoni mbalimbali, ushauri na mapendekezo ambayo yamekuwa yakiboresha utendaji wetu siku mpaka siku.